Mlevi ni ule ule. Mlevi hawezi leta shida kwa barabara. Akifika kwa gate ndiye anazima. So nikijaribu kufungua gate, nazima hapo hapo.
This man was once an addict, a terrible one for that matter. But there is a way God has empowered him by his grace, and today he is preaching the good news that you can come out of any addiction whatsoever it is.
I think one of the problem inafanya believers today, tuko na fake believers wengi. Mtu wa church anaweza niona.
As long as mtu wa church hajaniona mimi niko tu sawa.
I'm safe. But now you see God is watching you.
Ah, mimi niko sawa. Yeah. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you so much for joining us for this episode of Empowered by Grace. I am your host, Steve Warambo, and I bless the Lord because tonight we have a blessed man of God. This man was once an addict, a terrible one for that matter. But there is a way God has empowered him by his grace, and today he is preaching the good news that you can come out of any addiction whatsoever it is. And I believe you're going to be blessed today. This information is not just helpful to you, but even those that are around you. Parents, this is your time to listen. Brothers, sisters, when you listen to this, you'll be able to help those members of your family that are struggling with any form of addiction. So help me to welcome the servant of God, Mr. Maurice. Karibu sana Maurice.
Thank you so much.
AKA C4C.
C4C.
AKA MC Maurice.
Majina ni mingi.
C4C ni?
It's a name that was born out of a need. Change for change.
Wow.
Yes.
Wow.
Back then when I used to be an addict, I never believed that someone would change. Unajua ulikuwa unaulizwa, umeacha pombe? Kwa counter. Kwa counter, nimeacha kwa counter. Meaning kwa counter si ni kwa bar, you'll go back.
Oh, okay.
Definitely.
When you're not in the bar, wewe umeachana na pombe. Ukirudi.
Yes. So when I was able to change, and I'd say it's ni Mungu tu. Wakati nili, well, after my turning point now, I adopted the name Change because I saw it was possible. It was possible. Mimi kwanza nilikuwa sure sigara sitawahi wacha. Mpaka I had to sit down na Bible niangalie Mungu, kuna mahali uliandika sigara ni mbaya. So hata we Mungu mwenyewe ulikuwa unajua hii mtu hawezi wacha. So I was very sure. I'd rather maybe ningejaribu kuskip hizo zingine siku mbili tatu, but kuacha especially for sigara,
Hii sasa ndio uende kutafuta kwa Bible. Ni kumaanisha ulikuwa umeokoka at that time ama?
Si nilikuwa najua, I had this feeling that Mungu ataniokoa tu. I was just sure maybe somehow atanihurumia. But I never wanted to listen to any preacher. Ukikuja hapa na mambo ya Mungu, especially while we are having a drink, tutakosana vibaya sana. So nobody would even think that deep down I was thinking about God.
Ulikuwa una feel kama mtakosana because the word was breaking you ama?
I don't know how to describe, but I think sikuwa nataka kusikia. And I think ni hiyo, it would break me. But ile tu unakaa una imagine it's a reality that you're trying to...
Oh, okay. Oh, a truth that you're trying to avoid.
Exactly. So hutaki kusikia story. Ati there is a questioning of how you live. You're going to give an account of venye ulikuwa unaishi. Mi sikuwa nataka kusikia story. Sasa unajua ni kama we hide it under an umbrella of stories za Bible, kanisa ni ushamba. Inakaa ni kama, and I don't know, the way the world has packaged mambo ya Mungu, and it's because of a lot of religiosity. Unaona hii madini sana. Ninafanya watu wamepackage mambo ya Mungu inakaanga ni kama ushamba. So hiyo ndio ilikuwa nakaa, mtu akikuja, mtu yote anataka kuongea mambo ya Mungu, naona tu sasa ni mashida. So sitaka kusikiza. Then umeona pia watu wa church wenye wamekuwa, mtu amekaa hapo church for long. Alafu unajua kuna vitu zina tu back up. Zilikuwa zina tu back up wakati huo. The whole Bible imejaa promises zenye unaona ni kama hazijaikuwa fulfilled. Unakaa unashindwa, Yaani Mungu kabisa atuandikia vitu zenye zitakuwa tu fulfilled huko heaven. Hapo hapana. And so on and so forth. Alafu unaona tu, yani unakumbuka hizo words kama venye unaona huko kwa ghetto ndio Ndio maskini wanahubiriwa itakuwa ni vigumu sana kwa tajiri kuingia mbinguni.
Mbinguni. Yeah.
Heri ngamia kupita kwenye tundu.
La sindano.
So when I look at it na imagine it is impossible for a rich man. And now you see, you never think that there is a rich man who knows God. And we always believe they don't need God. They're good.
Looking back, do you think kuokoka ni ushamba? Because at that point ulikuwa unaona "Ai, hawa wasee wako nyuma sana. They're very backward." But now uko huko kwenye ulikuwa unasema. Do you think bado ni ushamba?
Of course, right now, I wouldn't even consider that because it's not. But I think to some extent inaonekana ikiwa hivyo because ya vile most Christian wamepackage salvation.
Oh, okay. Okay, I get your point.
So when you bring information, imagine at the best line uko nayo ni ya kuni threaten, unakuja kuniambia wewe unajua kuna moto, kuna jehanamu. Let me tell you something about human beings. They know kuna jehanamu, kuna moto, and they don't care.
But sasa unajua mtu amekuwa hapo, maybe they have been preaching the whole day. No one is giving their life to Christ. So anaona, wacha niwakumbushe kuna hell.
Awatishe kidogo moto.
Yeah.
I think ni ile understanding tuko nayo, God is not punishing us kwa sababu tumemkataa. No. Ni kama, I'll give you an example. It's like a phone company. When a phone company releases phones, wanakuwa wamepea kitu inaitwa warranty. Warranty inakuwaga tuseme ya 1 year, kuna zile za 2 years, kuna up to 3 years. Now I'll ask you a question. Now if a company recalls their phones, waseme rudisha simu, itakuwa refurbished for free. Na alafu mrudishiwe ikiwa brand new. Now you see, wamekwambia within this timeline, maybe 12 months. Wakwambia if you don't do that, your phone will become a reject. Your timeline ikiisha, so kumaanisha you'll have to throw it away. So it is your choice urudishe. As a matter of fact, company hata zimeuzia watu wengi sana. Sasa hawezi enda kucollect from each house. They announce because wewe unaona iko na warrant. Kumaanisha if you don't return it to the company, itakuwa useless. And that is exactly how faith na salvation iko. Christ came to give us a new life so that if you believe in him, you become a new creature.
Yeah.
The old is gone. Behold, now everything is new. Now, look at this scenario now. When you think that, unajua venye watu wanasemaga ati Mungu hawezi umba hao watu wote tena waangamize. Wewe una reason, ukisema hivyo sijui una reason aje. So when you understand that it's up to you, God has done it. Religion inakufundisha you have to do, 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 do for you to attain the favor, the grace.
Yes.
But God is saying it is finished. As a matter of fact, mimi nilirealize you can't please God. The only thing that can please God is the only thing he did by bringing his son to die on the cross. So wewe maybe kama utaweza mfurahisha or come close to that is by accepting the free gift of salvation. So God, salvation is not like ati sasa ati Mungu ameleta kitu mpya, muamini ama muende muangamie. No, already judgment iko. Hiyo ilikuwa ishapita. Sisi wote we are doomed. So this is a way out.
Okay.
Yes.
Okay. Now let's go back to that lifestyle you had before. Ilianzia wapi?
Yangu sijui. Nasema ilikuwa inaanza kidogo kidogo. Mi mara yangu ya kwanza nilikuwa primary nikikunywa. That was the first time. Sisemi nilianza hapo. Lakini nikunywa mara ya kwanza nikiwa primary. Nakumbuka kwanza ni chang'aa. For the first time I remember kuna kwa boma yetu kuna mtu alikuwa anapika.
Okay.
Of course the wife to the brother to my dad. My uncle sasa. Sasa alikuwa anapika. Sasa sisi ndio tulikuwa tunamsaidia kuleta kuni, kuongeza maji. Kulikuwa na hiyo process ya distillation. Kuna venye iko unaweka hapo sufuria kubwa, kuna nyungu, alafu unaweka sufuria kingine ndani. Distillation inafanyika. So sisi tulikuwa na change, ukicount hiyo maji tunaenda zinaenda hizo ni kama ni 12. So zikicount ndio nini itakuwa imeisha ile makali yake, so inatolewa inachenjiwa. So sisi ndio tulikuwa tunafanya hiyo kazi ya kuchange maji, kuleta kuni. Alafu sasa ikifika jioni, mnapewa yenyu. Sasa sisi tulikuwa tunapewangwa Tunapeana ama tunauza.
Ah.
Lakini sasa hiyo siku,
Ngoja, huyu alikuwa anawapatia mkunywe?
of course, na ni mama.
Hao ni nyinyi ni watoto wa primary school?
Oh, wacha nikwambie, unaona huko mashamba kuna vitu huwa hazi apply. Sometimes wewe unafikiria ati kuna watu wanaconsider huyu ni mtoto. Mimi nakumbuka my uncle who is now late, he used to, wakati nilitoka huku, I was in class 6 7. So nikienda home sasa alikuwa na, unajua asubuhi kwa ni normal kuamka kwenda kwa chang'aa. So alikuwa anaamka asubuhi ananipeleka kwa chang'aa, na mimi of course naonja. Na nilikuwa curious, nataka kujua watu wanasikianga aje when they're drunk. But the first time nilikunywa, kwanza hiyo wakati nilikunywa mingi, nilikutana na hang down ingine sijai kuwa nayo. Everything was brilliant, alafu sielewi, alafu sasa kichwa ni mzito, asubuhi nimeamuka, unajua ni mashamba, sasa naona vitu zikiwa extremely green, sina appetite, nasikia kutapika, like it was tough. So since then sikukunywa mpaka miaka zingine kama like another 6 7 years sasa nianza kukunywa beer. And that was just a one time a friend of mine alikuja and then akaniambia, twende mahali tukae tuongee.
Okay.
I went. Na hapo sasa nikasema nataka hii, nasikiaga hii. Kuna tukiwa vijana and I'm saying this, I'm sorry to say, kuna vitu zenye huwa zinafanya mtu ana make decision. Nikiwa kijana mdogo tukiwatch TV, tulikuwa tunawatchigi advertisement ya Guinness kwa TV. Na sasa kuna jamaa alikuwa anaitwa Michael Power, alikuwa na nguvu. Kama watu wa kitambo millennials wanakumbuka hiyo advertisement ilikuwa kwa, it was an advert, ilikuwa advertise hiyo pombe. So nilikuwa na hiyo passion. Alafu unaona venye sasa inakuwa distill, venye tengenezwa. So hakuna hata siku mimi nilikuwa nafikiria kitu ni kali. Nilikuwa najua ni kitu mzuri. So ukikunywa unapata nguvu.
Good.
So first time kuingia kwa bar, hiyo ndio nilisema niletewe. Kwanza ngapi? Mbili baridi.
Mbili na it's your first time. Yeah, that time ulikuwa around what age?
Sasa hiyo ni after. Hapo nilikuwa mtu mkubwa, I was around 20, 24.
Okay.
24, 24, 23. Yes. Sasa hiyo ni after nimetoka huko kwa kukunywa chang'aa huko primary, miaka sasa 7 later. Yes.
So how was the first experience?
I don't remember. It was just, no, I didn't.
Like you blacked out?
Nilikunywa mbili. That was the first time. So that was my first drink. Ndio nilianza kukunywa nayo. Sasa ndio nikaanza kukunywa. Sasa nilikuwa nakunywa mpaka 12 and I had a motorbike.
Ai.
Nikikuja nayo usiku nafika kwa gate. Na mlevi ni ule ule. Mlevi hawezi leta shida kwa barabara. Akifika kwa gate ndiye anazima. So nafika nikijaribu kufungua gate nazima hapo hapo.
Motorbike haikuwa ienda.
Haijai. Haijai. Kuna wakati nilijaribu kuwasha ikazimikia Central Police na nimelewa.
Ai, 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 ai.
Ilibidi nimesukuma nikaenda kuwashia mbele.
Ai, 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 ai. Nadhani ulikuwa Nairobi ama ulikuwa?
Ah, hiyo ilikuwa Nakuru by then sasa.
Okay. Wakati hiyo umeingia sasa kwa kukunywa, were you working? Because pia najua drinking is very costly. Ulikuwa na job?
I was working, but then nilikuwa nafanya kwa bank.
Ai.
So hakukuwa na shida sana ya pesa.
Oh.
Alafu sasa unajua mi ni kijana. So si understand matters za investment, mambo ya saving. Ai, boss, pesa unajipata huko na 50,000, ushalipa rent, ushalipa bills, umelipa stima, mambo iko sawa. Sasa hii pesa ni ya nini? Ni mingi. Wamekuomba mashamba umewatumia, wataki hata pesa mingi, wataka tu 2,000 umetuma. Sasa na pesa ni mingi imebaki. Eh?
Eh.
And then kuna tu vitu, then I realized kumbe unaweza kunywa na ukiwa na stress home, hata kama unasumbuliwa na bibi, mambo inakuwa tu sawa, you don't see a problem. Is that part when unasema addiction is anything you do or use that makes you feel good and but has negative repercussions. That part ya makes you feel good, na hiyo ndio part watu wengi uskip. That part is real, you really feel good. The worst truth about vitu kama alcohol and drugs is that they do exactly what you want them to do. So you want to avoid stress, unaenda unakunywa, unarudi kwa home. Mimi nilikuwa nakunywa, nikikuja kwa nyumba hata kama nimekasirikiwa ama tumekosana. No, it's not an issue. Iko tu sawa.
Na smile tu.
Ay, but sasa si it's not like you are curing the issue. Ni kama ulikuwa unaipostpone tu.
I wasn't thinking that way. No, wewe ukijaribu kusema ati kwenda kukunywa, I'm trying to give you a perception ya mlevi venye uko na, especially mtu mwenye ni addict. Ukijaribu kuambia addict ati pombe itoange stress, ina postpone tu, then you'll get back to the same position. Anacheka tu because inatoa. That is the worst truth.
Ai.
Hiyo the worst truth about it. Ukiwa na stress, kitu nakusumbua, uende ukunywe, you forget it. Haikusumbui, wewe unafurahia, hata it's not a big deal. Sasa ukiamka asubuhi ati hiyo reality inataka kupiga tena, unakunywa tena.
Oh. Sasa hiyo ndio ina push mtu ku.
So exactly. So unakunywa, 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 unakunywa until inafika mahali you are totally dependent on alcohol. So I think that is where I think watu wanafaa waelezee watu vizuri the real repercussions. Because ukijaribu kuambia mtu ati wewe kunywa pombe utakufa, anashangaa, ameona mtu amekunywa pombe miaka 50, hajai gonjeka. Ah, shino unaniambia nini wewe? Na amekunywa, haoni watu wakikufa watu wanafurahia. And it starts slowly by slowly, slowly by slowly. Kila kitu ina kick in pole pole. Wakati saizi unajua kuna mtu ndiye amekunywa pombe for the first time. Huyo mtu in the next 10 years anaenda kuwa addict, anaenda kusumbua. Na watu wengi kama hao wanakuwa na potential kubwa sana. So unakuta hiyo potential sasa ndio inakatwa miguu mapema before you become what you're supposed to be. Yes, sir.
So you are there, you're drinking, you're working. Did that drinking habit ever affect your work?
Yes, I was fired.
Oh no.
Yes. Kuna time hey, wakati wa kwanza kwanza, by then I was big.
Mi nafikiria ati this is something you're doing over the weekends.
Nilikuwa na train sana. So when ukiwa na train you have a very healthy body. So unapata watu wengine wakikunywa pombe kidogo inawalemea, wewe unakaa kama gazela, wewe unapiga drink. Sasa wewe ndio watu kutoka kwa club saa ngapi? Saa 10, saa 11 mnaenda home. Alafu sasa wewe ndio unawekwa ni kama designated driver. So it seems fun. You don't see any problem. So of course for a very long period of time I was okay. Mpaka body ikaanza kudeteriorate, nikaanza kuwa dependent. Sasa I was somewhere. I was employed as a manager, project manager, because that is what has been my profession for long. Sasa tumepewa project, nimepewa, I'm the one handling it. Nimepanga kila kitu, kila kitu iko sawa, countrywide, every county nimepanga kazi. That night I remember very well, nimeenda mpaka kutuma vitu kwa courier huko Mombasa Road. Nimepanga, so niko tu na pesa ya kuamkia asubuhi nitumie watu, niwaambie walipe county payments. Na unaona from Mombasa, Eldoret, wapi? Mi nikatoka na nilikuwa jamaa wangu wa store, nikamwambia situpitie hapa. I had a wines and spirit somewhere in Nairobi hapo tu Yaya ukielekea.
Ah, yeah. Ulikuwa ushafungua mpaka yako.
Yeah, of course. Nikaingia kwanza, nikaitisha whisky hapo, nikaekelea kwa meza, sijakula the whole day. So nikapiga, unajua ukiwa umekaa, mtu amekunywa anaelewa anasema nini. Ukiwa umekaa ukikunywa ni kama hazishikagi, zina stop tu hivyo unless you move move. Sifundishi watu kukunywa, lakini hivyo ndio inakuaga. So if you don't move ni kama hazishiki. So nilikuwa nakaa tu hapo napiga. The guy tulikuwa na yeye akaniambia, "Maurice, mimi zangu zimenai, sasa niende." Akaniwacha hapo. I don't know kama nikumaliza nilimalizaga, sijui. But mimi nakumbuka vizuri sana nikienda home mpaka nikafika. Mwenye tulikuwa na nikamwambia, "Make sure saa ngapi umeniamsha? Saa 11, I need to handle vitu fulani fulani." Na nimefika home karibu saa 10. Saa 9, saa 10, it was very late. Mimi I don't know what happened. Sitaki kuingilia mwenye nimwambia niamshe kwa sababu nilifungua macho saa 4 ya asubuhi. So you can imagine. Kila kitu imestop, kazi imestop. Mimi kuamuka asubuhi kufungua hivi macho, sijai kuwa mlevi kama venye nilikuwa hiyo siku. Nimeamuka sasa nikiwa mlevi kabisa. Kumbe pombe ilienda pause wakati nilienda kulala. When I woke up in the morning, eish, drunk. I tried na shower inakataa, nafanya hii inakataa, nakunywa maji moto inakataa, nikakula mayai inakataa, nikavuta sigara inakataa.
Aya.
So niko tu madenge. Na ni asubuhi inafaa nikuwe na run job. Hey. One of the team ilikuwa Nairobi, side ya GM. Mimi nikaamka kwanza nilichukua pikipiki. Nairobi pikipiki expensive, I paid 500 kufika Dutao. So nikaenda kufika, the guy mwenye sasa nimemweka kwa in charge ya hiyo team ya huko Akaniangalia akaniambia, "Maurice, venye unakaa, I don't know ni shida gani na wewe, but just go home. Hata kama kuna kitu unataka unafaa kutupea, usitupewe, enda tu home venye unakaa hivi." I tried tena kukula mayai nini, hakuna. So na unajua ukiwa mlevi bado uko tu na kierere. Nikapigiwa simu na general manager, kaniita. She was a lady. Venye niingia ofisi akaniangalia hivi. Hawajaniona hivyo, that was the first time. Unajua uko unakunywa, ukifika asubuhi umeenda home, umesha umerudi kazi, hakuna mtu anajua. Na pia kampuni tulikuwa tunafanya nao kukunywa haikuwa issue, haikuwa big deal. Sasa mimi akaniambia pesa zenye zimebaki nipatie. Kuangalia kwanza, jamaa wa counter alikuwa ashaniibia 40,000. Of course kulikuwa na pesa zingine, ilikuwa pesa mingi wakati huo. So nikampea zenye zilikuwa. Akaniambia, "Just go home." And that is how I was fired. Hakuna barua ya
Wala la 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 la.
na hiyo umefanyia mtu kazi. I did a project with them that went to MSK, tukakuwa winner. We won gold for the project. Ilikuwa kwa BTL companies. So nilikuwa nimefanya kazi mzuri sana. But that one mistake, I got fired. Nikaanza kazi ya mjengo. It was tough.
Ay, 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 ay. Sasa after you are fired, of course unajua what led to your firing. Did that make you change ama hata after umeingia mjengo but you still continued drinking?
No, ati kuchange.
Si unaona vile imekucost?
Hata siwezi fikiria hivyo. People don't change because they regret of what they are doing. No. Mimi naweza sema tu kuchange kwa life inakuwa divine intervention. No matter what happens.
Ai.
Mimi nimekufa kama mara mbili. Watu wameandika RIP. But that hiyo unaenda kupiga story kwanza unacheka, unaangalia huyu alikuwa ananiambia ati we love you so much. Huyu hajai nipenda. Anatumia amepost.
Ai. I, RIP kwa nini?
I got an accident nikiwa mlevi Embu. So usiku. So saa 2 nilikuwa naenda kuchukua wasanii, tulikuwa na project na nilikuwa mlevi. So kucross barabara, I don't nisikia tu pa. Mi kufungua macho ni saa 11 asubuhi. That is about 9 hours. Asubuhi nafungua,
Wapi? Kwa barabara tu ama ulikuwa umepelekwa hosi?
niko kwa ile slab inapelekwa kwa morgue.
Eh, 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 eh.
Na mtu mwingine mwenye tulifanya alikuwa hapo na ajali, mtu wa pikipiki alikuwa na maziwa. Sasa amekaa hapo amesikia hii jamaa anafanya kampuni kubwa sana ya pombe. Akasema atakaa hapo mpaka hiyo kampuni mlipe maziwa yake yote. So mi kufungua macho alistuka kwanza sana.
Eh.
Na bado tu juu alikuwa anataka pesa, akaniambia anangoja pesa yake.
Oh, ulipelekwa hosi? Huyu jamaa wa maziwa,
Usiku Embu level 4, level 5. Kitu kama hiyo.
jamaa wa maziwa akakufuata huko.
Akanifuata huko. Juu alikuwa shaambiwa mimi ni nani. So of course alikuwa anataka kampuni tu imlipe. So
Na sasa hii nini ndio upelekwe morgue, walikuwa washa confirm you're dead ama?
mimi hata sikufuatilia story. Venye mimi niliamka nilitoka huko. Sasa hakuna hata mtu alinifuata. It was morning, tulikuwa tunangoja sijui wafungue. I don't know what happened. Mwenye alikuwa hapo wengine walitoroka, mimi nikatoka kwa gate.
Eh.
Unajua sisi ni wageni Embu, mimi sijaienda huko.
Eh.
Tumeenda kufanya activation na sisi ni walevi. So wakati nilifika tu huko na simu ilikuwa kwa mfuko, hata hakuna mtu alichukua simu. Nikapigia jamaa tulikuwa tunafanya naye, alikuwa anaitwa Carlos. Yeye ndiye alikuwa driver wangu.
Eh.
Nikampigia, "Umetoka?" Ati hapana. So umesikia, tunasikia umekufa. Nikamwambia, "Wapi? Mimi nimetoka nje ya gate.
Ati tunasikia.
Toka nje ya gate. Uko wapi?" Ati hata ndio naenda Nairobi. Nikamwambia, "Simama ningoje penye uko." Mimi nikamfuata. Hakukuwa na story zaidi hapo. Nakumbuka hata nguo zenye penye nilikuwa nalala, niliacha nguo na bag huko. Mimi nikaingia kwa gari, tukaenda. So wakati nilifika Nairobi, it's when I went to Imgu. Ndio I think ilikuwa imevunjika. So I went to nienda Nairobi Hospital. Huko ndio nilishughulikiwa. Saizi inakuwaga sawa. Unless unipige teke na nguvu hapa ndio inaweza rudi chini. Yes.
Na huyu mzee wa maziwa alireact aje
Mimi hata simjui, sikumfuata. I forgot about everything. So na kufika Nairobi kwanza tulienda mahali tukakaa, tukaitisha.
Eh.
Sasa ni story. Eh?
Unaitisha tena?
Sasa tupige story. Nilikufa jana. Mimi. Unaona ngeo nakwambia kidogo tu tungejua kwenyu. So it was, instead of ikuwe shida, it's ni time ya pia kwa unwind. Si tunaona ikiwa sawa. Another time yenye nakumbuka yenye naona hiyo pia nilikufa, ni time nilibebwa na sewage. That was in Kibra. So nilikuwa kuna jamaa wangu alikuwa na back Kibra. So wakati nimetokea mahali job nikaenda nikakunywa. I think kwa tuna mambo yanasumbua. Pia hiyo siku sikuwa nimekula. Kukunywa, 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 kukunywa. Huyo msichana wa counter na alikuwa peke yake.
Akaniambia, "Na venye umekunywa utaenda home kweli saa 2 ya usiku?" Nikamwambia mimi niko sawa. Hakuna mlevi akuwagi sawa, wote wanakuwaga sawa until something happens. So mi nikatoka nje. Kama ushaenda Kibra, kuna ni kama sewage but it's big kwa sababu inaingia kwa slums, inatoaga all the dirt, uchafu yote kutoka pale Moi Girls, ikicross kwa barabara ya Kibra, ikiingia ndani, inaenda inaangusha kwa inaitwaje, Nairobi River. Yes, so hiyo sewage ilikuwa inaingia hivyo Kibra kwa slums. Na huyo jamaa mwenye nikitoka penye nilikuwa kwa bar, mwenye nilikuwa naenda kuona pia alikuwa anaishi slums. So nikaanza kufuata hako ka barabara kameshikana na hiyo sewage. Ni sewage wide, ikiingia kwanza slums ni kama size ya barabara but it's deep. Ukiingia ndani unapotea, very deep. Sasa una imagine kumenyesha, yote yenye ilikuwa chini imetoka, flying toilets, si pampers, si nini, every kind of dirt ilikuwa pale. Mi nimetembea, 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 nimefika mahali nyumba zimeshikana kabisa na hiyo now the river. Sasa nikajikuta ni vidole hizi kubwa za mguu zinakanyaga chini. Mimi sijui venye nilianguka. Because what I remember, because I don't know what maji ilikuwa tu inanipeleka. I tried to swim, mi nilikuwa nafikiria ni ndoto. Nikifungua macho naona red. Juu sasa sijaifungua macho ndani ya maji chafu hata kama najua kuswim. I tried, I tried, nikaona imekataa. So the only thing I remember is nikiwa niko juu kwa cliff penye watu wanatembea. But sasa hawa watu ni kama tuweze accessiana. Mimi nilikuwa najua ni ndoto. So they were shouting, crying that ndio ule anaenda. And I also seeing my body. That is when I knew ni kama nilikuwa nimetoka kwa body. That experience was horrifying for me, lakini mimi nilikuwa nafikiria ni dream. No, kuna venye unaweza have vitu kama lucid dream when you are aware of that you are in a dream, so where you can wake up out of a dream. So I tried, ikakataa kabisa. But now surprisingly nilitokea exactly kwa barabara inaelekea kwa huyo rafiki yangu. Hapo kabisa zilikuwa choo za NYS hapo, hata nilishtuka. Mi niona tu nimetoka, but nimebleed huku, nguo haina looks, hizi zimekatika. Mshipi hakuna, viatu sina, kila kitu. Nguo nilikuwa nimevaa imeraruka, trouser pia imeraruka, wallet juu nilikuwa nimeweka kwa mfuko, nilikuwa nimefunga na kifungo, ndio ilikuwa peke yake. So hiyo struggle sikujua ni gani, but niko na nimegwaruzwa sana. Yes, so kutokea hapo hata nilienda nikaingia huko kwa hiyo nyumba. They were like, kwanza alikuwa na rafiki yake, rafiki yake ndiye alifungua mlango, kusikia harufu kwa, hey, Mori, akafunga mlango kabisa. Surprisingly saa 2 ya usiku niliambiwa nje ya plot. Unajua watu wajalala, niambiwa nitoe nguo. Sikukuwa mtoto, nilikuwa mtu mzima. Nilitoa nguo nje. Nikapewa maji niende nioge kwa bafu ya nje. Yes. It was tough. Hiyo wiki niliendesha we. Kifungu nipewa trailer.
Ulimeza vitu.
Eh?
Ulimeza mavitu.
Hiyo wiki niliendesha sana. Hata sikujua kama nda survive. Nilikuwa natoka job, nikifika hapo Serena, shukisha, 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 shukisha. Nikienda nikaambia shukisha, shukisha, nikaona hapo sasa nasumbuana na watu wa matatu. Nikaamua kutembea tu mguu. Sababu the whole week it was tough. Na nilikata weight almost 10 kgs. So I knew. Lakini bado nilikuwa naenda na kunywa hiyo, hata nikimeza dawa nasema hey, nilibebwa na sewage.
Ai.
Hey.
What was going on in your mind at that point? Because pia kuna watu wenye wanawatch na maybe they are trying to understand. Maybe the husband is drinking. Now they've tried to talk to them. They've even tried to bring pastors to talk to them, counselors, but tu msee bado ni kama at the time anaongeleshwa, it's like they are very remorseful of what they do. But tena atarudi tu. So ni nini huwa inaendelea kwa akili ya mtu mwenye ako in that state?
Unajua remorse inakuwaga, how do I put it? Watu kuwa remorseful kwa vitu mingi. Nimetesa hawa watu. Lakini pombe siwezi acha. Anajiongelesha. Of course ako remorse. Ametesa familia, ametesa bibi, ametesa watu wenye wanamwangalia. Anahangaika hawa watu. Lakini hapo kwa pombe kuacha ndiye ana draw the line. Asha make your decision huko ndani. But hawa watu wajui. So wanaona akiwa mpole venye sasa anakaa kwa remorseful. Hayuko remorseful kwa sababu anakunywa. Kwanza mtu mwenye hajafika mahali akakubali pombe is a problem. Huyo mtu I don't know. Huyo kusaidika inakuwaga a bit tricky. But it's still possible. Now, these people, Especially watu kwa sababu venye mi nilikuwa pale, hawa watu huwa wanakosa sense ya direction. Like this is somebody who has a great potential in them, but now they don't have a chance to unleash. And that is why mi naweza sema organizations, churches wanafaa wakuwe very very serious in nurturing especially young men and people. Unaona kwanza watu wenye, if you see somebody ako na ka talent, nurture that talent, because talent huwa zina complement each other, either talent ama ako na potential. Nobody is your competitor, hakuna. And I think that is one of the problem imelead hata kwa addictions mingi sana, because wale watu wenye wako juu yetu, and okay, naweza sema mi sijaona sana hiyo challenge, lakini nimeona hiyo challenge kwa watu wengine. Unakuta people that have gone hapo juu kidogo, they lack compassion, they lack empathy, they cannot help you rise. Sijui wanakuona ukiwa competition. And now you see mtu yoyote ako na potential, kama huwezi msaidia kurise, hiyo potential yake ata unleash wapi? So unaona mtu anasikia there is something I need to do huko ndani, ana feel I need to do 1, 2, 3, but sina hiyo chance, sina hiyo opportunity. Inabidi to escape that reality, inabidi ana cope up na substance, kwa sababu there's so much energy, so much potential, but sasa kurelease. And that's why we mean I feel even at home in organization kama churches, we need people that have the heart of a father, people that can mentor young people. Wale watu ambao anaweza kaa hivi, unaona kama if you go to developed countries, they see your potential mapema hata kabla hujajijua wewe mwenyewe, and they start nurturing you. Unlike unapata Africa sometimes, see all the time, and in some few cases, or let's say many cases, instead of somebody nurturing you, anakugonga usiendelee. And let me tell you the truth. The Bible says that heaven is my throne, earth have I given to the sons of men. God can say yes, but a man can say no. Why? Unajua tunaimbaga, when God says yes, nobody can say That is also ina depend.
Nobody can say no.
But God can really, hata anaweza release blessing, lakini binadamu wakuwa hindrance kwa hii dunia, not kwa divine intervention per se, but in this world.
By giving, yani wanakudeny access into something.
Bas, na unajua kwa sababu binadamu wako na free will na God hawezi kuja a bypass that, they still do it. Na surprisingly, even in institutions kama kanisa, tuko na watu tofauti tofauti. Kuna watu wameokoka truly, lakini kuna wale wenye bado they're not so much into God, but they are still in high positions. Yes.
Okay. Sasa we ulifikia at which point ndio sasa ukasema I need to stop this thing? And sio tu kusema, but when did you have like an encounter that now shifted you from that life of drinking into being sober?
Sometimes I don't know how to describe this, but sometimes our expectation is something dramatic, something miraculous. Ndio watu wana expectigi ndio mtu hata change. Mi nilikuwa imefika mahali najua hata rehab siwezi pelekwa. Ushai kukuwa rejected na rehab, sasa wewe mpaka watu wametoka rehab wanasema wenyewe wewe venye unakunywa wewe kifo tu ndio umengoja. Na unaona nani venye alikufa? Wewe sasa hiyo tu ndio umebakisha Maurice sasa.
Uliwahi try rehab at any point?
Lakini sasa of course ukienda hakuna, you don't have a family member or somebody to help you. By the way, even as we continue talking, kama mtu yote ni addict na ushaipata mtu either family member, friend or a spouse anajaribu kukupeleka rehab, huyo ndio mtu anakupenda truly. Truly kabisa. Mtu anajaribu yani kukupeleka rehab, huyo anakupenda. Hata kama unafikiria nini ni nini, aje, that person truly loves you. Mimi hakuna mtu ashaifikiria anafaa nipeleke. Like I tried myself. Unaenda tu hata wanakuona wewe yuko serious. One, huna pesa. Na pia ukai serious. So you wewe ishi maisha yako. Now for me to and I don't know what I'd say if someone out there ana struggle na addiction. Kuna that still small voice inakuwa huko ndani ya hope ya kuonyesha that utatoka tu maybe someday. Like ni possible. Hiyo isiwahi kufa.
Hiyo tu desire ya kutaka kukuwa better person, hiyo desire ya kutaka kukuwa sober person, haifai kukufa huko the inside of you. Every addict mwenye ananisikia sahi anajua what I'm talking about, because there is, inside of yourself, huko ndani kuna kuwaga tu na ka desire fulani that one day I'll not be this kind of a person. That hope should always remain alive, hata kama bado unaendelea kukunywa. So for me, I used to cry. It was so hard. Nilikuwa naamka naambia Mungu, sasa Mungu usinisaidie, hao watu gani unasaidiaga? Wewe, nilikuwa najua mambo ya Mungu, nilikuwa najua God is not a respecter of person na ana kipendeleo. So wewe Mungu una kipendeleo. So wewe unisaidie tu hapa. Kwa sigara nimekubali hiyo huwezi nisaidia. I remember I used to say that.
Ai.
Yes.
Hawezi kukusaidia kwa nini?
Sasa nilikuwa sure hiyo itamshinda, sababu hata yeye mwenyewe kuandika kwa Bible ati ni mbaya. So I used to believe. And surprisingly, at my turning point, sigara ndio ilikuwa kitu ya kwanza kuenda. Yes, kiu ya sigara.
Najua pia sio sigara peke yake, kulikuwa na ndom pia.
Mi sasa bangi nilikuwa najua hiyo anaweza nisaidia.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria ati sasa bangi ndio kwa zile vitu zinaweza kufanya ukuwe addicted, bangi iko at the top of the list.
No, sigara iko at the top of the list.
Really?
Sana, yes.
Okay.
Bangi ni unaweza acha. It's possible. Sigara. Mm-mm. It's hard.
Sasa juu ulikuwa unajua Mungu hawezi kusaidia kuacha sigara, uliachaje? Na unasema that is the first thing you stopped.
Yes. This is what happened. I was talking to someone. Someone had given a bishop somewhere my number. So that bishop, and this, I'm not, when I say this, I'm not trying to make religion ndio ikuwe ati ilinisaidia. No, God came through. But God came through men. Yeah, alinisaidia kupitia watu.
And in this case, a bishop now.
Yes. Na kumbuka alikuwa anaitwa Bishop Ibrahim, sisahau. He called me. Nilikuwa na diligi na wakati huo sound, lakini by then hata sikuwa kazi, sikuwa hata nazo. Lakini alipewa namba kitambo, so he called. When he called me, akaniambia anataka sound system. Nikamwambia ya pesa ngapi? Of course unajua hata kama huna utakuwa utabroke. Yeah, I tried talking. Na nikasikia ni bishop, nikamuuliza niko na swali. So nikamuuliza swali. Akaniambia hii maswali unaniuliza, ukiweza tu accept Jesus as your Lord and Savior, hii maswali utaniuliza, utajua.
Ulikuwa unamuuliza maswali ya aina gani?
They are very personal, but ambayo ina involve God, religion.
Oh. Okay.
Yes, kwa curious sana. So when I asked him, akaniambia hivyo. So nikamwambia and sasa hiyo kuokoka hiyo sasa lazima nikuje kanisa yako. Akaniambia no, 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 no. Nikamuuliza aje, akasema hata kwa simu. Oh, nikamwambia really? So akili yangu iko. So if I accept Christ, there are question I'm asking, I'll get answers. Na nikaona hizo question nikiuliza na get answers, ni kumaanisha mimi naweza kosa kuwa pia addict. So nikamwambia sawa. So what I did, I took my phone off kidogo, then nikaambia mwenye tulikuwa na yeye, nasikia kuokoka. Akacheka mpaka akainamisha, yani akainama chini sababu anashindwa nani anasikia kuokoka. Nikamwambia tu omba. So akaomba.
Ulikuwa serious at that point ama tu ulisema aombe tu amalize?
Kwa sababu niliona sikuwa na joke. Niliona akisema hivyo. Nilikuwa nishajaribu tena nikifail.
Okay.
So nilikuwa nasema maybe inaweza work ama ikose kuwork. So ile tu you try. So nika accept. Akaomba. Na mimi nikamaliza, nikakata simu, nikasahau hata tulikuwa tushaongea naye. Immediately nilisahau. Nilisahau. But not surprisingly, that day for the first time after that nilienda tu kulala. Siku nilikuwa na weed kwa nyumba, pombe pia ilikuwa, sigara pia ilikuwa, lakini sikuvuta na sikukunywa. Nikaenda kulala. Any other time nilikuwa na lala bila kutumia hizo substance, singelala. Nightmares, sweaty dreams, unatoka jasho usiku, unashindwa kabisa. But that time, for the very first time, nililala kama mtoto. Yes. And I woke up in the morning, nikatoka nje, tukakutana na a guy mwenye tulikuwa nakutananga na yeye kusmoke asubuhi, especially kuvuta sigara. So I met that guy hapo chini. And then kama kawaida, of course, akawasha sigara. Kavuta, kavuta, kavuta.
Alikuwa anamaliza akaniambia, "Hey, Mourinho, namaliza fegi, kwani?" Nikashtuka, nikamwambia, "Sikuwa najua ulikuwa unavuta." Like mimi sigara ilikuwa imenifikisha place ya ilikuwa kama ibada, a ritual every day. Mimi nikikasirika ni smoke, nikikunywa chai moto sigara, nikikula lazima nivute sigara.
Ai, unakunywa chai na sigara.
Si sasa nikimaliza lazima, when I travel lazima, when I drink alcohol lazima, when I smoke weed.
Oh.
Hiyo wakati sigara ilikuwa ndio kama chesa ya kila kitu. Ilikuwa ifika mahali color brown was a trigger for me. Nikiona mtu brown, hata kama ni msichana, brown lady, namwangalia hivi, anashindwa mbona huyu kijana ananiangalia. Kumbe hiyo color yake ya brown inafanana na filter ya sigara, so nashindwa napata wapi sigara mimi, eh? So ilikuwa imefika at that, it was that bad. So when that guy alinipea sigara asubuhi na akaona nimekataa na nikaona siko najua hata ana smoke, I wasn't conscious ana smoke, lakini ushaingia gari, they're playing music that you don't like, but you don't even know that they're playing the music. Yani akili yako ni kama the hiyo environment is not there.
Yeah, he's not in the car.
Kitu kama hiyo ndio happen. So I was shocked and I knew for the very first time, I knew nimesaidiwa na God.
Wow.
Yes, nimesaidiwa na God. You know, God would want to do supernatural things in a natural way. So I expected some dramatic things, labda ule pastor niombee kwanza nizime.
Watu wengine wana expecting hivyo that for me to be delivered lazima nirushe mateke, lazima nitapike ndio nijue sasa now I'm free.
Yes. Ndio kitu imefanyika.
Now I'm free.
But let me tell you, for me that evening, nakumbuka mpaka time ilikuwa 6:50, date 11 mwezi wa 5.
Wow.
I remember mpaka time 6:50, mpaka minutes nakumbuka saa 12 na dakika 50.
Mpaka time.
So I can't forget that time ama that day because it was an experience of one of a kind. Mimi nikose kuvuta sigara. And let me tell you, there is nothing as amazing as when you cross over from an addiction to becoming a better person. You realize there's so much zenye hujafanya. One of the things that happens once you get into addiction is that growth, development, growth huwa ina stop penye ulianzia kukuwa addict. So unapata kama umekuwa addict for 10 years, reasoning yako ni 10 years younger. Today as we speak, kuna watu wenye wanaishi na ile reasoning ya kama 18 years ago na sasa wako karibu 40.
Yay.
Kwa sababu kuna venye alikuwa stagnant. Huyo mtu hajai develop, hajai grow, because life has a reason, has a meaning. And as you grow, you learn. You get to understand things, you get to know people. But once you get into addiction, life kwanza inaenda pause. Una stop. Yani kila kitu tu ina stop kwa maisha yako. So what happens ni vitu kama hizo, unasikiaga deja vu. Unakutana na scenarios na experience yenye una feel ni kama umekuwa ama umefanya, but haujafanya. In reality, because it's only in this realm that you see things zikimove. But from the spiritual perspective, everything happens at once. The bad you, the good you is the same thing. So ni wewe una tap kwa what you want. Especially sasa unaona sasa mimi nilikuwa nakutanaka na scenario na imagine nafaa nikue hapo ama nilikuwa hapa. Yani scenarios mingi zilikuwa zinanipata hivyo. So una realize kumbe life yako haigrow. We uko tu unakutana na experiences zenye zinakufanya ufeel you are supposed to have been doing this, and in most cases unapata ni vitu mzuri mzuri. Yes sir.
Unajua kuna mwenye maybe ataenda through that experience you're getting born again because this is something they wanted to stop. So after they receive Christ, they believe that now this addiction will go away. But unakuta maybe they are struggling. Ameokoka ndio, lakini anakunywa chupa mbili, anakaa mwezi moja, anajikuta tena amerudia the same thing. For you, did you go through that ama wakati stop?
Sana sana.
Okay.
Yes, I went through that.
Mimi nilikuwa nafikiria sasa ndio hivyo.
No, I went through that. You see, one of the problems watu wengi sana wana face ni kudanganya na kujidanganya. After nimetoka kwa addiction, because that was the problem, si ndio?
Nikarealize, nimetoka tu, niko raw, hakuna hata support, so nimeaccept tu kuokoka. So the only thing ukienda church, the only thing you know is that sin inawekwa into black and white. Drunkards wanafanya dhambi, sexual immoral people, hell.
Hell. Hell.
Unaona, it's so straightforward. But there are nitty-gritties. Unajua kuna mtu kwa church ukiweza mafuta sigara utastuka sana. Kuna mwingine ukipata mafuta sigara hivi bila huyu anaweza huyu kuvuta sigara. So I faced another crisis. Let me give some few scenarios zenye nili relapse. After sasa umeacha, haujui what to do. There was a time nilienda kwa bar because those are the places you hang out.
Or like sasa you don't know what to do in terms of you don't know now hii gap yenye imebaki, how do you feel it?
Bar. Yes, and that is why unaona wanasemaga ati if the demon ikitoka ndani yako, it goes semi arid areas, alafu inazunguka zunguka, then it comes back. The house is swept and clean. Watu wengine saba. The condition yako inakuwa worse. Now this does not mean that anytime you relapse, demon yenye ilikuwa inakuja wengine saba.
Saba zinakama.
We also need to be very informative. Uko unaelewa. So this is what happened. When an addiction, ni kama tu demon, it's empowered by a demon. Wakati iko, kuna urge enye ni extraordinary beyond your ability to say no, or beyond your power to resist, beyond your willpower. So when I went to a bar around, there was a lady. Huyo hata hakuanga ananiongelesha hata, lakini hiyo siku akainsist nikunywe pombe yake.
Ai.
Kwanza akanishika hivi akaniambia, "I'm always ukikataa tunakosana." Walevi kuna wale wanakuwa very emotional. Yes, mpaka analia anatoa machozi.
Eh.
Sasa akinipea, this is what happened. Yes, ilienda ikafika kwa mdomo, lakini sitaki. Not that na resist na nguvu ama I'm tempted to drink. No. It's just that ile urge ya kutaka kunywa sana imeenda. Now something happened. A friend of mine alikuwa UK and they came back. Na walikuwa wakikuja lazima tukutane in a particular hotel hapa town. Sitasema ni gani. Lazima tukutane tukunywe. So hiyo siku akanipigia, "Maurice, where are you?" Na nilikuwa home. Nikamwambia niko home. Akaniambia, "Can you come kwa hiyo hoteli hapa penye tulikutana last time?" Na sasa unajua hiyo ni kama like 3 years ago. Yeah, yes, 3 years ago. Ndio tulikuwa tumekutanaga. So sasa amerudi. Nikaona hapa tuta discuss business opportunity. Acha tu niende. Na mimi juu sikunywi na kuonyesha sasa first time kurelapse.
Yeah, the other time we were discussing business. The previous time.
Lakini tulikunywa sana. So biashara ilikuwa kidogo. Though tulifanya biashara. Yes.
Okay.
I was dealing with properties na alikuwa na alibuy na alikubali.
Okay.
Tukaenda huko. So I was thinking of something else. So wakati tulikutana hiyo siku, akamwambia me I don't drink. Yes. So tukiwa nimekaa hapa nika realize naboeka na wanaboeka, hatubambani, hakuna ifurahishi. Sasa mimi nasikia sisikii kuongea, nao pia wasikii kuongea na mimi, just, I'm not fun. Naambia hata kama wewe si ulikuwa addict, ulikuwa unakunywa vibaya. Sasa hizi kuna kunywa kistaarabu. Hii ni alafu sasa unajua pombe hapo Jack Daniels, yani kuna zile level ya juu, eh? Double Black, Gold Reserve, like kuna vitu za heshima. Sasa unakaa unasema sasa hata vitu zenye nilikuwa nakunywa zilikuwa vitu hivi hivi. Sasa hii tot. And you know I'm born again.
Hata nilikuwa nikuulize hiyo swali. You are born again. At that point ulikuwa ushaanza kwenda church. And it did not occur to you like nikiwa kwa hii maybe msee wa church anaweza ona nimetoka kwa bar.
I wasn't thinking that way. What you don't understand is that it's not a big deal. Hata ikuwa big deal mimi kwangu kuingia bar.
Okay.
Hata kidogo. And it's not like I'm hiding or something. So nilipiga katot. Hata siwezi fikiria hivyo. I don't think, I think one of the problem inafanya believers today, tuko na fake believers wengi. Hey, mtu wa church anaweza niona.
As long as mtu wa church hajaniona mimi niko tu sawa.
I'm safe. But now you see God is watching you.
Ah, mimi niko sawa. Yeah.
Sasa mimi bado sijafika hapo kwa comprehend. Najua ni makosa, najua ni dhambi, but kuna venye bado I don't know how to describe this, but najua kuna mtu asikia anaelewa nasema nini. Sijafika hiyo level, yani kuna no hiyo. So nikasema, wacha nipige tot, it won't harm. So napiga tot, kurealize sijui ilikuwa shot ya 16th, my friend. Eh?
Do you know what happened? I don't remember. Mi nilijipata kwa nyumba, nilijitapikia. Kumbe I don't even know how I came back. Kumbe I refused. Kulikuwa na walikuwa wamenilipia hoteli, wananiambia I refused. I insisted nataka kuenda because nimeacha mtu home. So I went. So wakati sijui hata wakuniexplainia vizuri, but mimi nilienda kwangu ilikuwa floor fulani, nikaenda the next floor.
Kapita kwako.
Nilibisha. And that guy, nasema tu ni Mungu alikuwa jamaa muoga, kwa sababu angekata mkono yangu juu nilikuwa nimeingiza mkono pale. Then nilibisha sana, nikaingiza mkono, nika blackout, nilala hapo. So simu inalia, mwenye nimeacha kwa nyumba ako like, "Huyu ameenda wapi?" So when ananipigia, the guy mwenye anaishi hiyo nyumba next, wacha sasa yenye nilikuwa nyumba next na yenye nilikuwa nabisha ziko same, ziko tu karibu karibu, they're close close to each other. So huyu anasikia simu ina vibrate kwa mlango, ashindwa ni gani. So kutoka anapata ni mimi nimelala hapo, nime black out na nitapika mpaka kwa hiyo mlango na ni black out kitambo sana.
Ah, yeah.
Anasema ulikoza mwenye alikuwa kwangu ana hata nguvu, they carried me kutoka hapo wakanipeleka kwa nyumba. Nami niliamka mchana. It was a very bad experience. Now there is something, when God helps you, addiction imekutoka, kuna kuwa na difference. Unaona, during when you're addicted, kuna urge na ni very strong. When you're not addicted, ni issue tu ya acceptance, peer pressure, una feel tu wacha nikunywe tu kama watu wengine. Understand? So kulikuwa na hiyo pressure na feel ndio nikuwa accepted, let me partake akatota hapo. Yes, and now you see how it affected me. The other time there was a stress nilikuwa nayo, hiyo unaona ilikuwa alcohol. Another time ilikuwa ni stress, nilikuwa na stress ingine I might not share here, but it was so deep.
Mwecheche.
Mwecheche. Mbaya. So I didn't know what to do. Ilifika mahali nimekaa 3 days sijalala, literally sijafunga macho, maana nilikuwa sikia macho chungu, siku nimelala siku kama 3. Kakumbuka sina kuanga na namba ya pedi. Nikampigia, nikamwambia nilete. So I had to stone again, nikavuta bangi tena.
Wa?
But you see, it was something to lure me back kwa hiyo maisha.
Huyo mse mwenye ameachana na hizi vitu, hata namba ya pedi anafaa kuvuta kabisa kwa simu.
Wengine wanakuwa wameshika kwa kichwa. So hata ukivuta kwa simu ya club. You know, it's easy for you to say that.
Sasa mwenye ameshika kichwa atasaidika aje?
Maybe to decide kuacha. Alafu surprisingly, let me tell you something. Wakati niliacha, nilikuwa nimekaa sana kidogo, of course after tena nilimwambia sasa sitaweza, nikaacha. Huyo pedi akakaa. Unajua pedi wapigiagi mtu simu. Mimi nakwambia that was a demon. Akanipigia, Mourinho, ai, buda ulichange supply ama kulienda aje? Because I was a good customer. Nikamwambia nilitoka huko. Baba, uko sure? Uko sure kabisa. And these people never believe. So ukiona peddler amekupigia, hiyo ni beyond the normal. Because sasa kama anafuata client, kama ulikuwa umebadilika. Na unajua akikupigia kwanza anakupigia anakuambia akuchome. Akuchome ni kama kasouvenir, anakupatia moja ya free.
Oh, okay.
So kuna hizo parts za kurelapse. But you have to understand, mtu ata relapse, there are two kind of people. Kuna mtu ata relapse aseme, ah, mi hata ni kama ni joka, mi sioni kama hii kitu naweza acha. Na kuna mtu ana relapse anasikia hapana. But now you see there is a strength that helps us to hold it. Na hiyo strength ni beyond your ability. I believe only temptations ndio mtu hawezi temptiwa beyond ability yake ya kumanage. Na hata ikiwa hata hiyo itakuja, God ana provide a way. But when God is testing you, anakutest beyond your ability to endure. Why? So that you may trust in him. Unaona? So both of them, hata when you're being tempted, is ndio trust in God. You see, anasema hata hiyo temptation inakuwa mara inatoka kwa shetani, anakuprompt na wewe uko pia na hizo desires. So zikikutana, Zinataka kuwa fulfilled. Kama ni desire ya immorality, the devil will maybe show you a lady na kuonyesha vitu zenye wewe unapenda. Na kama ni desire tuseme kama ya drugs, unaona kama mimi advertisement ile ya ile pombe ya Guinness. Eh? Ilikuwa inaonyesha kitu kiwa mzuri, nikikunywa nitakuwa na nguvu.
Go.
Hiyo ilikuwa tu ni perception. But now because of ignorance watu wengi sana tunajikuta. But now both of these, temptation na testing inatoka kwa Mungu, zote zinafaa zikulead utrust in God. Something that helped me as far as God is concerned is when I relate with him. The more I relate with him, the more I get the power to say no. Because saying no is not an ability that you generate on your own. The world will teach you that you can do it. But the word of God will teach us that we can do it through Christ who strengthens us. Na unaona anasema that I can do exceedingly abundantly more than you think or ask, according to his power that is at work within you. So meaning, the more you relate with him, the more you draw more strength from him. So unaona anasema them that do know their God, they shall be strong. Aongei kuhusu strength ya gym, anaongea kuhusu power. And then they shall do exploits. Ukiangalia prophecy ya last days in 2 Timothy chapter 3 verse 5, inasema they have a form of godliness but deny the power. These are people that fail. Na kufail ni rahisi sana. And it's very wrong to blame people because they failed. Blame people because they are not close to God. So walete karibu na Mungu. Because most of the people, na hapa ndio tuko, mimi hata kuwa na shida na religion. Most of the people hujigamba sana. Unajua mimi saizi nimegonga miaka ngapi? 10. Saizi sijaitukana mtu. 10 years. 10 years mimi sijaiba. Saizi 10 years sijawahi kunywa pombe. They talk about themselves. Me, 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 sijawahi, sijawahi. But when you know it's all about Jesus, you know that as long as you're being led in this kingdom, you will thrive. But if you're leading yourself, you will only do things to bring glory to you. That's why people have this tendency. Mtu unakuta anaomba, hata ukimpigia simu, wewe unajua niko maombi, ngoja niko maombi. That is very unnecessary. You are asking for help. So why are you telling us, you're asking for help? So kuna watu wenye, hata akifast, you will know. Because sijui motive ni gani. But now when you realize that in Christ we are also growing, salvation is instantaneous, but transformation is progressive. But something else I also noticed, Philippians chapter 2, I think from verse 12, 13, inasema, work out your salvation with fear and trembling. Many people stop at that point, and then they express human effort. But verse 13 inasema nini? For it is God who works in us both to will and to do.
To do.
So it is him that gives you the urge ya kutaka. Tena yeye ndiye anakupa nguvu ya kufanya. Unaona? Ukiangalia Matthew 5, I think from verse 14, anasema, you're the light of the world, a city on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl, but they put it on its lampstand where everyone can see the light. So anasema, let your light so shine before men, that they may see your good deeds.
Before men.
Now look at what is happening here. Light ni Christ. So let your Christ shine. So when Christ shines, unaona John venye alikuwa anasema mimi nipungue, wewe.
Ongezeka.
So when Christ shine, wakikuangalia wewe, wakikuangalia wakuoni, wanaona the light. Now what they'll see, people will see, is not the shining of Christ per se. They'll see action, your good deeds. Then they realize, Steve, we huwezi pull out good deeds kama hizi. So there is someone helping you. So wana notice, the Bible says that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven.
Glorify.
So when they realize that it is beyond you, then they glorify God. And when they glorify God, by default, is by believing on the finished work of the cross. So the more you get close to God, Pastor Steve, if the more you get close to God, the more your ability to say no is heightened.
Najua you've been helping a lot of people through that journey of coming out of addiction. Maybe number one, niulize, Do you think rehabilitation centers work in terms of helping someone come out of an addiction?
Yes, absolutely. They work. Rehab work. Why? Because you're deprived. You know, venye tu from I'd say from a Christian perspective, just an idea. Maoni yangu, sisemi ati sasa hii imetestiwa na imeapproviwa. No. Addiction as a demon, let's say addiction is a demon. Si ndio? If addiction is a demon, unajua sio kila demon ya kuombewa itoke. Si Bible inasema my people perish for lack of knowledge.
Knowledge.
Kuna tu knowledge unaweza pata leo na ni deliverance kwako. Kuna information ukiambiwa imesha kudeliver. Boss, unaweza kuwa hapo na umetumiwa hapo pesa 500K. Lakini hujui kutumia M-Pesa na hujui hata kitu inaitwa M-Pesa and you can't think kuna pesa hapo ndani. Since you don't know, you will die poor. But the moment mtu atakuambia unaweza finya hii na uaccess pesa na utume kitu na ununue kitu, by default umekuwa delivered. So someone who is an addict, si hiyo ni demon? Ameingia huko kwa rehab. Rehab si ati ni place wanakuombea or they drive out demons, no. Akiingia kwa rehab, hawezi access hizo drugs. And you have to understand, any demon possessing you, it feeds on what you do. Tuseme kama ni hiyo demon ya, let's say, immorality, kama Asmodeus. When you do immorality, it's when it feeds. So addiction, when you abuse drugs, when you drink as an addict, it is how you now, that's how you, how do I describe, how you appease the demon, how the demon now feeds. Because if it's a demon responsible for that particular act, hiyo ndio assignment ya hiyo demon. Na hiyo demon ikiwa deprived for a very long period of time, ama a particular period of time, it will be forced to leave. It has nothing to feed on.
Ah, it has been starved.
Assignment ni kaa imeisha, imekuwa starved.
Okay.
Si lazima uikemee itoke. By default. Sasa kama ni demon ya kukunywa, we ukunywi pombe, inafanya nini? Hiyo ndio assignment yake peke yake.
Itaboeka.
Haiwezi jipea assignment. Hata itaonekana haifanyi kazi. So itabidi imetoka. But now the point here, unakuta kunakuwa na lack ya sustainable program ama sustainable plan ya baadaye. So unapata huyo mtu akitoka kwa rehab, arudi huku, arudi kwa same locality, same friends, same people. Alafu sasa unajua kama alipelekwa na wazazi, wewe unajua tumetumia pesa mingi sana, wewe venye umeenda rehab unafaa ukuwe sawa sahi. Unajua? Sasa unakuta huyo mtu akirudi hata kama ana ile urge, mabeshte ni wale wale. So inabidi aende pale penye wale mabeshte huwa wana hang out na wao, hapo ndiye anaenda kukaa, hapo ndiye anaenda kukunywa, anajikuta anakunywa.
No.
So utakuta hata kama ana ile kiu sana, kitu tu inaweza bamba ni hiyo tu, wakiwa wamekaa tu hapo and they're having a drink. So hata kama hata kunywa saa hiyo, unakuta kidogo kidogo anaweza kuwa lured. Na demon aingiagi immediately umerelapse. No. Life hupea mtu chance. And that is why unaonaga mtu amefanya makosa, by the time ako hata exposed ama anakuwa affected ni after amefanya sana. God hupea mtu chances mingi sana.
Oh.
Yes.
Okay. So najua kuna watu wamekuwatch, wamesikia story yako, they know now, they know where you are coming from and where you are today. I believe right now you are completely free. So I want you to speak to that person, giving them your last words, and then maybe kuna msee anasema mi nataka kupatia Christ life yangu. I'd want you to lead them to the Lord and as we come to a close.
I think this is what I'm going to say. Mi ndapeana tu usia maybe kwa wazazi, guardians kwanza, then sasa na huyo mtu. First of all, if you have someone, maybe your sister, brother, parent, your daughter, your son, ambao ni addicts, inafaa uelewe hawa watu ni wagonjwa. Ni kama tu ugonjwa. So first of all, you have to understand that they are not themselves, because hata wewe mwenyewe unashtuka, huyu mbona ana behave hivi, mbona ako na hizi tabia? So one, they need help, and help will come from you.
Don't have a perception at they are okay, wana pretend. Kuna kuwa na hiyo part, huyu anajifanya tu, lakini anajua kitu anafanya. Hakuna mtu ajuangi kitu anafanya. Hata wewe wakati unakosea, unakuwa unajua kitu unafanya, but you just can't help. That's the first thing, understand ni wagonjwa. Number two, parents. Unajua tuko na wazazi ambao ni wasahi. Kuna Gen Z wenye ni wazazi, kuna millennial ambao ni wazazi, na kuna Gen X ambao ni wazazi. So kuna wazazi pia wale wa zamani. Hawezi tumia old system kusaidia watu wa sahi, kwa sababu system yetu ya kitambo ama yenye tulikuwa tunatumia, especially in terms of morality, imechange. Vitu zimechange significantly. Kitambo you would hug someone and then hata kama wewe ni wa kanisa, it becomes sin. Saizi watu wanaiweka ni kama salamu ya kawaida. So how you approach is not the same way. So unaona mtoto hawezi instill moral na huyu mtoto ashaanza kuingia kwa addiction. Saizi watoto pia wanataka wasikizwe, and I'm not saying this to defend any child. Watoto wanafaa kuwa na tabia mzuri na warespect wazazi, but you have also to understand when your kids are growing up, they have emotions, they are learning things. Wapatie reality, wasikize, so that mtoto anaweza kuja akuapproach akuambie shida. I've had cases watu ambao wanasaidia kurecover, unapata shida kubwa sana ambao wako nayo inatokana na wazazi. Kama kuna kijana, mzazi after mtoto amaliza high school, ilibidi mzazi anamwambia usiende campus huko, somea hapa karibu na mimi, nataka nione unafanyaga nini. And kwa mzazi it's not a big deal, I want to be close to my son or my daughter. But kwa mtoto that's a big deal. Hey, nimekaa na wazazi miaka yangu yote, I just want to get out. So na since amekatazwa na wazazi ndio wanalipa school fees, it becomes a problem. Na mimi naweza sema wazazi, wacha kuhold watoto hostage ama kuwa blackmail ati if you don't somea ukiwa home hapa sitakulipia school fees. So unapata mtoto alikuwa aende Nairobi, ulimnyima hiyo chance kwa sababu unaogopa, unataka kumchunga. So unapata anaanza kujihusisha. Sasa kama kuna mwenye nilikuwa najua ameingia into addiction, bangi, drugs zimempea mpaka sasa a psychological condition, imekuwa schizophrenia. So unaona hiyo ni condition yenye hataishi kutumia dawa, very costly even to the parents. So mtoto kama huyu anafikiria akifanya hivyo ana punish wazazi. Yes, to some extent, but you're punishing yourself more than una punish wazazi wako. So hiyo na appeal both kwa wazazi ama guardians na pia na watoto pia. So as you grow up, even as a child, you have to understand life iko na phases. Na wewe kama mtoto, wakati una grow, unafaa uelewe aje kuna assignment uko nayo, kuna purpose uko nayo. So if you don't fulfill that, then your life is over. And finally, I'd also appeal to society ama serikali ama corporations. Yes, we tunaweza reduce hizi stress zenye watu wanapatana nazo by ensuring we give people ama hawa vijana a fair chance. Hata kama ni job, uko na job mahali, pea mtu, mlipe venye inafaa, mlipe on time, usimpee unnecessary stress. Kwa sababu especially mtoto akianza kugrow, amemaliza campus, unapata akianza kupatana na hizi stress zinamsumbua sana kumove on. That is why wanajikuta kwa addiction. The other thing is, mzazi usikae ufikirie ati mtoto wangu hawezi fanya hii. Unajua kuna kwa na wazazi, kama kuna mwingine nilipata akasema yeye hakuwa naamini ati mtoto wangu hakuwa anatumia hizo vitu, nyinyi kwanza, nyinyi mlaaniwe. Anakasirika vibaya sana. So your daughter or your son is not an angel. They are human being and they can do anything. So be close to your son, be close to your daughter, listen to them. Vijana ambao wana grow hizi vitu kuna kuwa na hiyo part ya na maybe kidogo nikiguzia vijana wa church. Unajua kuna watu, Mr. Steve, wamegrow kwa kanisa for very many years. Baba na mama walikuwa pale, so walizaliwa hapo. The problem is that many of these people, especially maybe pastor son and daughters, unapata they never get a chance kuokoka. So ameishi kwa church, kwa na assumption huyu mtu anakuanga ameokoka, lakini hajaiokoka, hajai make your decision. So we have, hao ndio tunaitaga ni kama weeds, magugu. So wanakuwa planted, they are feeding from what other believers are feeding on. So they are growing, wana learn morals, dynamics of the church, politics of the church, and so on and so forth. But now they are not truly regenerated. So mi naweza sema hivi, unaweza fikiria mtu ana struggle na pombe kwa kanisa, mtu ameokoka.
Kumbe ni mtu hajaokoka, ana struggle tu na morality, anataka kuwa na tabia mzuri lakini hawezi carry out. So mi naweza fikiria hivi, you're born again, uko church, make sure that every day you question your faith. Make sure that you are in faith. You check yourself. Am I still born again? Am I truly born again? Check all the things, the reason why you came to Christ. When did you make a decision to believe in Jesus? Make sure unajua. Because kama unajua birthday yako, second birthday ni important sana, si ndio? So I think you should know that. So the other thing, finally, especially kwa vijana wa church, don't hide. Hakuna hapo privacy. I'm not saying you go announce it to people. Get someone who can listen to you. Go seek help. Unavuta bangi na wewe umeokoka, unakujenga kanisa. Unakunywa pombe na wewe umeokoka. Seek help. Unaweza kuwa hujaokoka na wewe unafikiria umeokoka. Yes, sir.
All right. So kwa wale wanataka kuokoka, just make a prayer for them in a minute.
So, okay, so if you're there and you're not born again and you'd love to make Christ your Lord and Savior, maybe hata uko church, lakini you're not born again, this is the time. If you make that decision today, don't worry about your morals and things. God will help you because that is a process ya growth. Na sasa utaanza kugrow from this other new life. So if you're not born again, please repeat this prayer. Say, Lord Jesus, I come to you as a sinner and I repent of my sins. Please forgive me. I believe that Jesus came and died on the cross to save me. I now make him Lord and Savior of my life. Jesus Christ, you are the Lord and Savior of my life. Help me to stand tall and strong. Fill me with your Holy Spirit that I may walk in this walk of faith through your help. In Jesus' name, amen.
Amen. Amen. If you've made that prayer, reach out to us using the numbers that are appearing on your screen. Tufikie, tuambie, I am born again. We'd like to walk with you, help you, get to hear from you and see the areas of your struggle so that we can also maybe link you up to people who can help you in Jesus' name. So we are coming to the end of the episode tonight. Thank you so much, Mr. Maurice, for speaking to us. I believe you is at home, you have been blessed and you have been empowered by this episode in Jesus' name. That is all the time we had, and as we always say, we are not out of testimonies, we are just out of time. So tunafikia hapo mwisho leo. Tukutane tena next week, same time, same place. This is Empowered by Grace. Shalom.